Yuboxtv.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya Zanzibar inajenga miundombinu sahihi katika kuendeleza sekta ya elimu. Rais Mwinyi ameyasema hayo leo huko Uwanja wa Amaan, Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wakati wa maadhimisho ya kilele cha miaka 58 ya elimu bila malipo visiwani Zanzibar. Katika hotuba yake iliyosomwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha fursa za elimu zinapatikana kwa maeneo mengi ya visiwa vyetu kwa kuongeza miundombinu na vifaa mbalimbali vya kujifunzia na kujifundishia. Shabaha yetu ni kutatua changamoto ya nafasi katika skuli zetu za maandalizi, msingi na sekondari, ikiwa ni pamoja na kuwapunguzia watoto wetu masafa ya kufuata huduma ya elimu. Haya yote yanatekelezwa na serikali yenu ili kuhakikisha kwamba inafikia azma ya kuwa na wasomi na wataalamu watakaoweza kuijenga nchi yetu na kuongeza idadi ya wataalamu katika kila fani.
Rais Mwinyi amesema maslahi ya walimu pamoja na ongezeko la walimu wapya litasaidia sana kutatua changamoto mbalimbali.
Kuimarika kwa miundombinu pekee haitoshi. Mwelekeo mzima wa kuleta maendeleo ya sekta ya elimu bila kwenda sambamba na uimarishaji wa rasilimali watu pamoja na maslahi yao. Kwa kuzingatia hilo, serikali imekuwa ikichukua juhudi za maksudi kuhakikisha inakabiliana ipasavyo na uhaba wa walimu katika skuli zetu. Serikali tayari imeshatangaza nafasi 2016 za ajira ya walimu, ambapo tayari usaili wa walimu hao umeanza. Tunaamini kwamba ajira hizi kwa kiasi kikubwa zitapunguza changamoto ya uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi na hisabati.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema Wizara ya Elimu Zanzibar imeanza mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa elimu ili kuendana na matakwa ya sasa.
Duniani kote elimu inatakikana ifanyiwe mageuzi. Katika nyanja ya kimataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa liko linaendelea na vikao na msimamo inahitajika nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kuhakikisha wanafanyia mabadiliko mifumo yao ya elimu ili iendane na uhitaji halisi wa sasa. Tunachoshukuru ni kuwa Zanzibar hilo tulishalianza na tuko katika hatua sasa kuanza utekelezaji wa mageuzi hayo.
Katika kilele cha maadhimisho hayo yaliyobeba kauli mbiu ya uimarishaji wa miundombinu ya kielimu ni chachu katika kufikia maendeleo endelevu, shughuli mbalimbali zimehusika ambazo ni pamoja na mashindano ya riadha, utenzi, ngonjera, maigizo, burudani, dua, maonesho yakiwemo ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na hatimaye kukabidhi zawadi kwa washindi wa mashindano tofauti ya kikanda na kitaifa.
Hongera makamu, hongera na wananchi wetu, hongera. Hongera makamu, hongera na wananchi wetu.
Yuboxtv.